Kiwango kizuri kilichoonyeshwa na Stephane Aziz Ki katika mechi ya Yanga dhidi ya Al Hilal Omdurman, ambapo Yanga walipata ushindi wa bao 1-0, bao likiwekwa wavuni na Stephane Aziz Ki, limemfanya mchezaji huyo kuwa miongoni mwa wachezaji bora 11 waliounda kikosi bora cha wiki ya tano ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi msimu huu wa 2024-25. Stephane Aziz Ki amechaguliwa kuwa miongoni mwa wachezaji hao 11 kutokana na hicho alichokifanya katika mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman, ambapo mbali na kufunga bao pekee lililoifanya Yanga irejeshe matumaini yake ya kusonga mbele kwa hatua ya robo fainali endapo watafanya vizuri katika mechi ya leo watakayocheza dhidi ya MC Alger kwa kushinda, kilitokana pia na kile kingine alichokionyesha kwenye mechi hiyo. Ni kwamba Stephane Aziz Ki licha ya kufunga bao hilo muhimu katika siku hii alicheza kwa dakika zote 90, lakini sio hilo tu, kwenye dakika hizi 90 Stephane Aziz Ki alikuwa akicheza kama kiungo wa ushambuliaji kwenye mfumo wa Yanga wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Yeye akiwa miongoni mwa viungo watatu wa ushambuliaji aligusa mipira, tunasema touches, aligusa mipira mara 50, mara 50, lakini baada ya hapo akatoa pass. Stephane Aziz Ki katika mechi hii alitoa pasi 31 zikafika pasi 28, ikiwa ni ufanisi wa utoaji pass, tunasema passing accuracy, passing accuracy ya almost asilimia 90, kikiwa ni kiwango cha juu cha ufanisi katika siku hii. Lakini yote 9 10 ni kwamba Yanga katika siku hii kwenye mpango kazi wake wa mashambulizi walimtumia zaidi Stephane Aziz Ki kuwa ndiye anayefanya majaribio ya kufunga kwa usahihi na sio mchezaji mwingine. Mshambuliaji wa kinara Prince Mpumelelo Dube mechi nzima kimbinu hakuwa akitangulizwa zaidi kwamba yeye ndo mpigaji mashuti, isipokuwa alikuwa anafanya kazi ya kuwavuruga walinzi wa timu ya Al Hilal Omdurman, kwa maana ya kina Diouf, akina Altaib, kuhakikisha nafasi inapatikana kwa Stephane Aziz Ki kufanya majaribio ya kufunga. Kazi hiyo aliyoifanya Prince Mpumelelo Dube ilimfanya mechi nzima apige shuti moja tu, kama ilivyokuwa kwa Clement Mzize Walid ambaye pia alimaliza dakika 90 akiwa amepiga shuti moja. Lengo wawili hao ilikuwa ni kutengeneza nafasi kwa viungo wao sasa, akiwemo yeye Stephane Aziz Ki, ndio wafanye majaribio ya kupiga mashuti. Na katika kutekeleza jukumu hili, Stephane Aziz Ki mgongoni namba 10 alipiga mashuti matano, mashuti matano. Na yote Stephane Aziz Ki ikiwa ni mara ya kwanza katika msimu huu kucheza mechi, majaribio yote anayoyafanya kwa 100% kulenga shabaha, kwa sababu katika mashuti matano aliyopiga, matano yote alilenga lango, ikiwa ni shooting accuracy, tunasema shooting accuracy ya 100%, kwa sababu mashuti matano kati ya matano ikiwa ndiyo hiyo 100% ya ufanisi. Stephane Aziz Ki matokeo yake ndipo akajumuishwa katika kikosi cha wachezaji nyota 11 waliong'ara zaidi kutoka miongoni mwa timu 16 kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu. Wale waliocheza katika wiki ya tano, basi yeye akawa ni mmoja wapo. Katika kikosi hicho bora cha wachezaji 11, muundo wake ni baada ya golikipa kunakuwa na walinzi wanne, viungo wanne na washambuliaji wawili. Lakini wanne hawa viungo muundo wake ni wa umbile la kisu kama uonavyo, kwa maana kwamba kunakuwa na wale wawili double pivot ambao namna wanavyosimama ndipo inapotengeneza umbile la kisu almaarufu kama diamond shape. Sasa ni nani hao waliong'ara zaidi wakiwa pamoja na Stephane Aziz Ki katika kikosi hiki bora cha wiki ya tano? Golikipa ni Drissa Dibamba. Drissa Dibamba huyu anatoka katika klabu ya Stade Abidjan, Stade Abidjan ya nchini Ivory Coast. Yeye ndo alikuwa kipa bora kutokana na kile alichokionyesha katika raundi ya tano. Timu yake ilicheza dhidi ya Al Ahly ikafungwa mabao matatu, lakini licha ya kuruhusu mabao matatu, yeye alionyesha kiwango bora sana akicheza saves, michomo ya wazi takribani 7, na hivyo kumfanya kuwa ndiye kipa bora kulinganisha na makipa wote katika raundi ya tano. Namba 2 ni Khalid Abdel Fattah. Huyu ni mchezaji wa klabu ya Al Ahly ya Misri ambayo ndiyo ilishinda mabao matatu dhidi ya Stade Abidjan. Khaled Abdel Fattah alionyesha kiwango bora sana. Lakini beki tatu ni Karim Hafiz wa klabu ya Pyramids ya Misri, ndiye beki tatu. Alafu mabeki wakati wawili hapa unamkuta Mohamed Tougai wa Esperance de Tunis, hakuwa peke yake. Pacha wake alikuwa ni Hamza Jelasi pia wa Esperance de Tunis. Wote kwa pamoja alionyesha kiwango kizuri Ndio wote wamestahili kuwamo katika kikosi hiki. Lakini katika wale viungo wanne sasa, hapa ndipo unapomkuta Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki kutoka katika klabu ya Yanga, Young Africans ya Dar es Salaam, ndipo yeye anachukua nafasi hii katika wale viungo wanne. Halafu kushoto alikuwepo yupo Nabil Koka, huyu ni wa klabu ya Al Ahly ya Misri. Yes. Halafu wengine ni pamoja na Akram Bouras. Akram Bouras ni mchezaji wa kimataifa wa Algeria anayechezea klabu ya MC Alger. Wakati MC Alger wakishinda bao 1-0 dhidi ya TP Mazembe, lile bao pekee katika mechi iliyochezwa kule Algeria lilifungwa na huyu Akram Bouras, mgongoni nambari 38, umri miaka 22, guu lake lenye nguvu zaidi ni la kushoto. Huenda akakubana na Stephane Aziz Ki katika mechi yao ya leo itakayochezwa muda mfupi baadaye kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Alionyesha kiwango kizuri, ndio maana amekwamo katika kikosi hiki. Halafu aliyekuwa pacha wake katika eneo la kiungo, huyu ni mchezaji kutoka FAR Rabat ambaye ni Khalid Ouarkane. Huyu ni wa klabu ya FAR Rabat ya Morocco. Alionyesha kiwango kizuri katika raundi hii na ndio maana naye akajumuishwa. Halafu katika washambuliaji wawili, hawa wawili wote wanatoka katika klabu ya Al Ahly ya Misri ambao ni nani? Hapa kuna Emam Ashour na mchezaji mwingine wa Al Ahly ni striker wao, mchezaji wa kimataifa kutoka Palestine, Wessam Abu Ali. Yeye ndiye alikuwa akikamilisha orodha hii ya wachezaji 11 bora katika raundi ya 5 ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa Stephane Aziz Ki leo hii akiwa kwenye kiwango cha juu anatazamiwa kukiendeleza wakati watakapokutana dhidi ya MC Alger katika mechi muhimu ya kuamua hatima ya msimu kwa timu zote mbili, kwa sababu kwenye msimamo wa kundi A vinara ni Al Hilal Omdurman ambayo imeshafuzu kwa hatua robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa na pointi 10, lakini anayefuatia ni MC Alger ambaye ana pointi 8, halafu kuna Yanga ambayo ina pointi 7. Maana yake ni nini? Katika mechi ya leo Akram Bouras nambari 38 wa MC Alger, Stephane Aziz Ki wa Yanga mgongoni nambari 10, na timu zao wanakutana leo hii uwanja wa Mkapa, ambapo Yanga imma fa imma piga ua garagaza wanatakiwa washinde ushindi wowote ule ili kutimiza pointi 10 na hatimaye kuungana na Hilal Omdurman kuelekea katika hatua ya robo fainali. Lakini kwa MC Alger wao walau jukumu lao lina unafuu kidogo kulinganisha na Yanga, kwa sababu Yanga option yao ni kushinda tu, lakini MC Alger wageni wao hata sare yoyote ile inawatosha, suluhu inawatosha, sare yoyote inawatosha pamoja na ushindi. Kikubwa ambacho tazuia wao wasifungwe, maana wakifungwa Yanga wanaungana na Al Hilal Omdurman na kuwapa furaha wa Tanzania, kuwapa furaha wana Yanga kwa kuwa ni wawakilishi wao kufuzu kwa hatua robo fainali, huku MC Alger safari yao katika michuano ya CAF itakuwa imeishia hapa. Lakini kinyume chake, endapo kutatokea na sare yoyote ile au MC Alger kushinda, maana yake safari ya Yanga wawakilishi wa Tanzania katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu itakuwa imeishia hapa. Lakini ni dhahiri kwamba Stephane Aziz Ki akicheza kwenye kiwango chake bora kama katika mechi iliyopita dhidi ya Al Hilal Omdurman, akiungana na wenzake kina Peodoh Pacome Zouzoua, akina Prince Mpumelelo Dube, Clement Mzize Walid, Mudathir Yahya Abbas, Khalid Aucho Doctor katikati, golikipa Djigui Diarra, mabeki kina Kibwana Shomari, Shadrack Isakaboka. Ni dhahiri kwamba wakiungana na kina Dickson Job, Ibra Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, Yanga ina uwezo wa kuwapa furaha wa Tanzania, ikawapa furaha maelfu ya mashabiki watakaojitokeza kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kwa kuhakikisha kwamba wanashinda na kufuzu kwa hatua ya robo fainali. Nini kitakachotokea? Ni matarajio kwamba Stephane Aziz Ki ataongoza vyema jahazi hili akiwa kama miongoni mwa wachezaji bora wa wiki ya 5, basi kwenye wiki hii ya 6 aendelee tena kung'ara na kuipa mafanikio Yanga. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini usisahau pia kutunga mkono kupitia jukwaa letu la TikTok tukifahamika kama Mbwaduke Stats. Kumbuka sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hatihisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ni shule ambayo mchepuo wake ni wa Kiingereza. Ni shule ambayo kila mwaka vijana wake wote wanaofanya mitihani ya taifa darasa la 7 huwa wanafaulu tena kwa kiwango cha juu. Ni shule ambayo inakuhakikishia mwanao kupata elimu bora na malezi ya uhakika. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unaziona hapo ili uone namna gani kijana wako atajiunga katika shule hii kuanzia elimu ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba kulingana na mahitaji yako. Lakini habari njema zaidi Ni kwamba katika shule hii ada ni nafuu sana na tena hulipwa kwa awamu. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan, bye bye.